Hata inna rasula sallallahu alayhi wasallam, mpaka ikafikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, jaala qadaa ar-rajuli watarahu fi ahlihi sadaqa, amejalia mwanamume kupeleka matamanio yake kwenda kukidhi haja yake, kwenda kufanya tendo la ndoa na mke wake, sadaka ni sadaka. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na katika kumuendea mmoja wenu mke wake kwa ajili ya tendo la ndoa ni sadaka. Wakati ule umetoka ulikotoka, shahawa zako zimepanda juu, matamanio yako yamepanda juu, ukaona ya kwamba sifai matamanio yangu kuyapeleka kwa mwanamke ambaye siye halali yangu, ukaamua kufanya haraka ukarudi kwa mke wako kwa ajili ya kuja kukidhi matamanio yako na kuzitoa shahawa zako, umepata sadaka. Fataajaba sahabatu radhiyallahu anhum, wakashangaa masahaba radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wao. Waqalu ya Rasul Allah, wakasema ewe mtume wa Allah, yaqdi ahaduna shahawatahu, hivi mmoja wetu anakidhi shahawa zake, anamaliza matamanio yake, wayakunu lahu ajrun, na anakuwa na malipo katika kulifanya hilo. Qala, mtume akasema, araaitum, je, munaonaje masahaba zangu, lau jaala dhalika fi haramin, lau matamanio yake yale engeyapeleka kwa mwanamke ambaye siyo halali yake, ni haramu kwake, ayakunu alaihi wizrun, je, engepata dhambi wakati anazini na mwanamke kama yule? Aljawabu naam, ndiyo ingepata dhambi mtu kama huyo. Fakadhalika, basi vile vile, idha jaalaha fi halalin, pindi matamanio yake akiyapeleka kwa mwanamke ambaye ni halali yake, ni mke ambaye kamuoa kwa ndoa ya halali, yakunu lahu biha ajrun, atakuwa kwa kulifanya tendo hilo amepata malipo, yani thawabu. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1006. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami', utaipata kwa nambari 2588.